Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yanayoweza kujili siku hii ya leo ikiwa ni Mei 22 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Alikuwa mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Dejan Djokovic, raia wa nchi ya Serbia, baada ya klabu ya Simba kukamilisha usajili ambaye mchezaji huyo akitokea kule nchini Serbia kuja kujiunga na wana Msimbazi. Jina maarufu ambalo alikuwa akivuma mchezaji huyo Dejan Djokovic, Lete Mzungu. Simba waliweza kumsajili mchezaji huyo kutokea huko klabu ya daraja la pili nchini Serbia baada ya Simba kukamilisha usajili wa Dejan Djokovic baada ya kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Simba walimsajili mchezaji huyo kutokana na sababu za hapa na pale, kuhitaji huduma ya mshambuliaji ya hatari kwelikweli, lakini vile ambavyo walivyokuwa wakifikiria ama matarajio ya klabu ya Simba, kile ambacho walichokuwa wakikitamani kiwe kimekuwa tofauti na vile ambavyo walivyokuwa wakitamani. Simba baada ya kuweza kuipata saini ya Dejan Djokovic baada ya kujiunga na Wekundu Msimbazi Simba, Simba walikuwa na matarajio makubwa kwa mchezaji huyo. Matarajio yaligonga mwamba na kuto kukifanya kile ambacho walichokuwa wakikitarajia kwa Dejan Djokovic. Baada ya muda mfupi, Dejan Djokovic aliweza kuondoka Simba baada ya kuto kuwa na kauli ama taarifa yoyote kuhusiana na Dejan Djokovic. Ilikuwa ni safari ya kwenda Zanzibar, Zanzibar kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Baada ya hapo Simba, Dejan Djokovic aliwaacha Simba huko visiwani Zanzibar na yeye kutimkia kuondoka klabuni hapo kurejea nchini kwao. Malalamiko yamekuwa mengi kweli kweli. Nani ambaye aliyeweza kumwacha Dejan? Simba ndio alovunja mkataba na Dejan au Dejan mwenyewe ndiye aliyeweza kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Simba? Taarifa iko hivi. Dejan Djokovic aliondoka klabuni hapo Simba baada ya kuto kuwa na furaha na kuto kuweza kupata nafasi ya mara kwa mara kucheza. Kipindi ambacho Dejan Djokovic alipokuwa akitumikia klabu hiyo ya Simba chini alikuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Zoran Maki. Zoran Maki aliweza kuifundisha klabu hiyo ya Simba, lakini alikuwa hana matumaini makubwa kwa Dejan Djokovic. Dejan Djokovic aliondoka klabuni hapo Simba na kurudi nchini kwao Serbia. Lakini taarifa zikieleza kuhusiana na kuondoka kwa Dejan Djokovic. Dejan Djokovic aliondoka klabuni Simba kutokuwa na furaha ndani ya klabu hiyo ya Simba. Malalamiko yalienda mbali zaidi na Dejan Djokovic alielekea katika shirikisho la mpira barani Afrika na kuishtaki klabu ya Simba kwa maana kwamba anaidai fedha zake si chini ya shilingi milioni 500 za Kitanzania ambazo Dejan Djokovic anaidai klabu ya Simba. Malalamiko yalikuwa mengi kweli kweli. CAF waliweza kufungua jarada na mwisho wa siku Simba kuishtaki kuto kumlipa fedha alizokuwa akizidai Dejan Djokovic. Taarifa zikisema kwamba ndani ya uongozi wa klabu ya Simba wanasema kwamba Dejan hakufukuzwa Simba bali Dejan alijifukuza mwenyewe. Tafsiri nyingine inasema kwamba Dejan ndiye ambaye aliyeweza kuvunja mkataba kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Dejan Djokovic. Taarifa ya awali ilikuwa haisemi ukweli. Hii ndio taarifa ya ukweli zaidi kutoka shirikisho la mpira barani Afrika CAF imesema kwamba Simba wanashtakiwa kuto kumlipa fedha ama stahiki zake alizokuwa akizidai Dejan Djokovic. Thamani ya fedha ambayo Dejan anaidai klabu ya Simba si chini ya shilingi milioni 500 za Kitanzania. Adhabu hii inaweza ikapelekea Simba kuzuiwa kusajili kwa msimu mpya wa 2024 2025. CAF wamesema kwamba kama endapo Dejan Djokovic hatuweza kulipwa fedha zake kwa takriban ya kipindi hivi cha karibuni, basi CAF wanaweza kutoa adhabu kubwa kwelikweli kuto kuizuia Simba kuweza kusajili kwa msimu mpya wa 2024 2025. Simba watakubali kuto kumlipa Dejan Djokovic kwa kiasi cha fedha za shilingi milioni 500 ili wao waendelee kufanya sajili ya msimu mpya wa 2024 2025. Uongozi wa klabu ya Simba mpaka hivi sasa umeweza kujibu, huku rais wa heshima wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji amesema kwamba tunafahamu kile ambacho alichoweza kwenda kuishtaki klabu ya Simba Dejan Djokovic kwa fedha ambazo anazotudai. Uongozi wa Simba mpaka hivi sasa hiyo kesi tumeshaipata taarifa na kwa maana kwamba barua kutoka CAF imeshaweza kutufikia. Huku mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Iman Kajula amesema kwamba tunafahamu Dejan Djokovic anaidai klabu ya Simba, lakini hili halitaweza kuzuia klabu ya Simba kuto kufanya usajili msimu mpya utakapokamilika. Simba mpaka hivi sasa bado ipo katika mchakato wa kwenda kuzigombania saini mbalimbali ambazo za wachezaji, huku Simba wakihusishwa na Fiston Kalala Mayele na pengine huenda akaja kwa mkopo kwenye klabu hiyo ya Simba. Taarifa zinaenda mbali zaidi kuhusiana na Prince Dube Mpumelelo, kwa maana kwamba Simba ofa ya awali waliweza kuipeleka klabu ya Azam wana lambalamba. Azam waliweza kuikataa ofa hiyo kwa maana kwamba fedha ambayo Simba waliokuwa wakiipeleka hapo Azam ni fedha ya kawaida. Huku taarifa nyingine ikiwahusisha klabu ya Simba kuhusiana na Mabululu kutoka kule nchini Angola. Huyu ni mchezaji hatari michuano ya CAF 2023 iliyoweza kutamatika siku za hivi karibuni. Mabululu alichezea kikosi cha Angola, ni miongoni mwa wachezaji bora kwelikweli. Taarifa zikielezwa kuhusiana na sajili inayomlenga mchezaji huyo. Uongozi wa Simba umesema kwamba zipo taarifa zinazomhusisha Mabululu kuja kujiunga na wana Msimbazi, wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mkali mwituni. Je, hizo sajili zote za klabu ya Simba zinazohusishwa kwa wachezaji watatu wenye kaliba ya ushambuliaji hapa Prince Dube Mpumelelo, kule Fiston Kalala Mayele na hapa katikati yuko Mabululu. Simba wataweza kweli kuwasajili hawa wachezaji watatu ama mmoja kati ya wachezaji hawa watatu? Tetesi zingine zikihusishwa kuhusiana na Mokou, huyu ni raia wa nchi Ivory Coast. Taarifa zikieleza kuhusiana na sajili hizo. Mpaka hivi sasa uongozi wa Simba umeshaweza kukamilisha usajili wa Mokou, raia wa Afrika, raia wa Ivory Coast, na kusema kwamba yuko mbioni kuja kujiunga na wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba, huku tetesi zingine zikihusishwa kuhusiana na Faisal Salum Toto. Uongozi wa klabu ya Simba mpaka hivi sasa bado hawajaweza kutoa kauli yoyote kuhusiana na Faisal Salum Toto. Taarifa zingine kuhusiana na deni ambalo linalowakabili klabu ya Simba kuhusiana na Dejan Djokovic. Simba wataweza kulipa shilingi milioni 500 kwa ajili ya Dejan Djokovic kurejea ama kupeleka fedha ambazo alizokuwa akizidai Dejan Djokovic. Kama Simba itahitaji kuweza kufanya usajili mkubwa kwelikweli msimu mpya, basi wanayo haja ya kwenda kumalizana na Dejan Djokovic kwa lengo la kuhitaji fedha ambayo wao wanayoihitaji.